Shirikisho la soka hapa nchini TFF limefanikisha kuwarejesha nyumbani baadhi ya wachezaji na viongozi wa timu ya Yanga ambao walikwama nchini Algeria baada ya kuchelewa ndege jana Jumapili. TFF imesema imefanikiwa kutafutia timu ya Yanga ndege nyingine ambayo walipata nafasi na sasa wapo njiani kurejea hapa nyumbani. Jopo hilo la viongozi na wachezaji wa Yanga waliochelewa ndege watawasili hapa nyumbani kesho Jumanne saa 8 mchana kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hapa nipo na afisa habari ama msemaji wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Alfred Lucas. Lucas, hebu tuelezee mmefanisha kivipi hili swala la Yanga? Maana semekana wangewasili hapa tarehe 20 mara baada ya kuchelewa ndege hapo jana.
Jambo kubwa ni kwamba Evans ni uungwana ambapo sisi tunamkua msafara katika ile safari ya Yanga.
Ndio.
Mzee Sanga yeye ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Ruvuma. Yeye tulimpa mamlaka majukumu ya kuweza kuongozana na timu hii. Alipotupa ile taarifa na kututhibitishia kuwa ni kweli, na Yanga tulishirikiana nao kuweza kupata taarifa kutoka kwao. Ni kweli uongozi wao uliokuwa hapa Dar es Salaam, makamu mwenyekiti Bwana Sanga akatuelekeza kweli wamekwama na wamepata ndege nyingine ambayo ingerudi hapa tarehe 20, na kuna michuano mbalimbali inaendelea hapa ambayo Yanga anashiriki. Sasa tukajaribu kuliangalia hili kwa makini sana. Mwisho wa siku tukafikia hatua kujaribu kuangalia washiriki wetu wa usafiri wa ndege katika safari za kimataifa kama vile ugaibuni. Mwisho wa siku tukapata ndege ya shirika ndege la Emirates kwamba ilikuwa inaondoka leo saa 10:05 kule Algeria, na hivyo basi tukajaribu kuwasiliana na walioko kule, wakaridhia kucancel tiketi za kwenda Uturuki na moja kwa moja ndege ya Uturuki, shirika ndege la Uturuki, na moja kwa moja wakachukua ndege sasa Emirates, na ndio maana wamesafiri jioni ya leo na kesho watatua hapa. Sasa program zile mbalimbali ambazo zinahusu Yanga kwa mujibu wa ratiba zao lakini zitaendelea kama kawaida,
Zitaendelea kama kawaida, ambao tarehe 22 na mechi na Tanzania Prisons ya kombe la FA Jumamosi ijayo.
yeah, of course, yeah.
Kwani Yanga wenyewe walishindwa kujigharimia?
Walijigharamia
Yaani kufanya mabadiliko haya.
mabadiliko haya. Bila shaka walikuwa hawana tunachoweza kuzungumza labda channel ya kuweza kujua kama kuna Emirates ambayo ingeweza kufanya safari zao hizo, lakini sisi tulipogundua kuna hiyo chance tukafanya mawasiliano na klabu ya Yanga, tukaambia kuna nafasi nyingine. Kwa hiyo ni jukumu lao wao kuhamisha pesa au pesa za nauli kutoka shirika la ndege la Uturuki na kuzihamishia kwenye shirika la ndege la Emirates.
Kwani ngoja, nyinyi mmesema kiongozi wenu Sangawani ambaye ni mwenyekiti wa chama soka mkoa wa Ruvuma Faru, naye ni miongoni mwa watu waliochelewa ndege?
Hapana, yeye alikuwa kwenye grupu la kwanza, yeye alikuwa ashatangulia, lakini alishatuthibitishia akiwa njiani kwamba kuna wachezaji wamewaacha kule na hao ni Tanzania.
Ambao washawasili. Anasema sababu ni nini hasa wao kuchelewa?
Kikubwa ni kwamba walishindwa kupata support ya wenyeji wetu kuweza kuwapa escort au riders wa kuweza kuzuia magari wao wangeweza kuwahi airport.
Sasa ilikuwaje kundi jingine limewahi afu wao wakachelewa?
Kilichotokea ni kwamba hata Yanga walipoondoka hapa, labda pengine wanabaya mkufuatilia, waliondoka makundi mawili kwa sababu walipofanya booking ya Emirates akiwemo yule Sanga kwamba walikuwa wameondoka mapema, wengine waliondoka na shirika ndege la Uturuki.
Waliondoka kimafungu mafungu.
Walitarajia ndege ile ya Uturuki walirudi nayo Jumapili jana, lakini tofauti ni kwamba wao walikuwa washachelewa na kuna ndege nyingine pa tarehe 20. Kwa hiyo ilibidi wabaki Algeria mpaka tarehe 20. Tukamwambia hapana.
Kwa nyinyi hamjawalipia tiketi Yanga, bali wenyewe wamejilipia kwa kuhamisha kutoka shirika moja kwenda shirika jingine.
Naam, ndivyo ilivyo.
Sawa sawa.